Za kimichezo mbalimbali. Naitwa Mchele the Great. Hii ni Public Media kwa habari zote za michezo zenye uhakika. Subscribe kama huja subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele itakayotokea, alafu utakuwa umefanya jambo jema, kwa sababu utapata habari zote zinazohusu michezo. Na leo nakusogezea habari kuhusu Simba Sport Club. Simba Sport Club imetamba kuanza maandalizi ya awali ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika unaotarajiwa kupigwa Oktoba 15 mwaka huu dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Katika ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sport Club wamepangwa kuanzia ugenini dhidi ya Galaxy inayoshiriki ligi kuu nchini Botswana katika mchezo wa hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Botswana hao walianzia hatua ya awali ambapo walifanikiwa kuiondosha Zilimadjou kutokea visiwa vya Komoro kwa jumla ya ushindi wa mabao 5-1. Baada ya matokeo ya sare katika mchezo wa kwanza ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara United Jumanne iliyopita, Simba Sport Club Ijumaa walisepa na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mchezo wao wa pili dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Akizungumza na Champions Ijumaa, mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu alisema kuwa tayari mpaka sasa wapo tayari. Mipango yao ni kuhakikisha wanapambana vizuri zaidi na kutetea ubingwa wao. Lakini mbele yao kuna majukumu ya michezo ya kimataifa ambapo wanatarajia kuwa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika Oktoba 15 mwaka huu ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy nchini Botswana, ambao ni lazima wahakikishe wanapata matokeo mazuri ili kujumuisha na kujihakikishia nafasi ya kufikia malengo ya angalau nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika waliojiwekea, alisema mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu. Lakini Simba Sport Club ikumbuka ni kwamba mechi kadhaa walizocheza ukianzia katika mechi ya urafiki ya TP Mazembe ambao walifungwa goli 1-0, goli pekee ambalo liliwafanya Simba Sport Club kuharibu siku yao maalum ya Simba Day. Lakini pia tuliona baadaye walicheza na watani wao wa jadi Young Africans ambapo pia walikubali kichapo cha goli 1-0, bao pekee la Mkongo Fiston Mayele ambaye alifunga akipokea pasi mloa kutoka kwa Faridi Musa, pasi ambayo ilikuwa ni pasi ndefu kutoka kwa golikipa Diarra ambayo ilipigwa moja kwa moja, goli ambalo lilitengenezwa kwa pasi mbili na hatimaye mpira kwa za mwisho kimiani na Fiston Mayele Mkongo huyu. Lakini Simba Sport Club mchezo wao uliofuata walicheza na Biashara United ambapo walidraw bila kufungana, na maanisha walitoka 0-0. Lakini pia baadaye juzi Ijumaa wamecheza na Dodoma Jiji ambapo wamefanikiwa kuondoka na ubingwa wa goli 1-0. Bao pekee lilifungwa dakika ya 70 na Terminator MK14 ambaye alifunga bao hilo akipokea pasi mlo ya kichwa kutoka kwa Mugalu ambaye na mpira ulipigwa mmoja mrefu kutoka kwa kipa wa Simba Sport Club, kipa nambari 1 ambaye ndi kipa nambari 1 hata kwa timu ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania. Alipiga mpira mrefu ambao ulimkuta Mugalu ambaye alipiga pasi ya kichwa na kumpa pasi mrua MK14 ambaye aliudumbukiza kimiani. Na ikumbukwe Simba Sport Club bao la Meddie Kagere ambalo liliwapa pointi 3 muhimu na kurejesha confidence kwa wachezaji na hali ya kushindwa na hali ya ushindi kwa ujumla. Simba walifunga bao lao la kwanza mara baada ya kucheza michezo hiyo mitatu bila kufunga goli. Kumbuka walicheza na TP Mazembe hawakufunga goli wala hakupata matokeo, lakini pia walicheza na Young Africans hawakupata goli. Wakacheza na Biashara United pia hawakupata goli. Katika michezo minne Simba Sport Club wametengeneza goli moja ambalo liliwapa alama tatu muhimu mbele ya Dodoma Jiji. Lakini pia Simba Sport Club wachezaji wake wapya kina Sakho, kina Peter Banda ambao wapo katika kikosi cha Simba Sport Club wanafanya vizuri, na kitu ambacho bado kipo ni chemistry yao nzuri na wachezaji wa kongwe ambao walikuwepo Simba Sport Club. Tumeona mchezaji kama Kennedy ambaye amepata majeruhi, ni defender mzuri ambaye anaisaidia Anaisaidia klabu ya Simba Sport Club. Nakumbuka hata baada ya Joshua Onyango kupata majeruhi, Kennedy Juma ndo anashika nafasi yake na anafanya vizuri, na tumeona yeye pia amepata majeruhi, lakini pia wachezaji ambao wana majeruhi akiwepo Sakho naye pia ana majeruhi, Peter Banda, kuna Kanuti naye pia ana majeruhi. Kwa Simba Sport Club katika kuelekea kimataifa bado wana wachezaji ambao bado wana majeruhi na hatujaona viwanjani katika mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia hiyo haiwafanyi ama haiwazuii wao kucheza vizuri. Tunamwona mchezaji kama Duncan Nyoni Monster ambaye ana uwezo wa kucheza katika hali yoyote. Tumemwona katika ligi, katika mechi yao na Dodoma Jiji amecheza vizuri na ameonyesha uwezo wake, na katika wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu na Simba Sport Club, ili hapa Duncan Nyoni alikuwa ni chaguo sahihi sana kwa klabu ya Simba Sport Club, kwa sababu hata katika mechi za mikoani katika viwanja ambavyo sio vizuri, katika pichi mbovu ameonekana kufanya vizuri na kucontrol mpira vizuri. Lakini pia kuna mchezaji kama Peter Banda ambaye hatujamwona katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Osako ambaye pia alipata majeruhi, lakini pia tuna mchezaji kama Mugalu ambaye tunamwona katika mechi dhidi ya watani wa jadi katika ngao ya jamii hakufanya vizuri, kitendo ambacho aliletewa noma sana na mashabiki wa timu ya Simba Sport Club na kusema kwamba bora umweke benchi ili aweze Meddie Kagere aweze kupata nafasi ama John Bocco aweze kupata nafasi. Lakini pia tumemwona katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji amefanya vizuri na kutoa assist, na kama ambavyo nilikuisha kuambia katika habari zilizopita kwamba Mugalu ni mzuri katika kutengeneza nafasi, ana nguvu, ana spidi, lakini pia anajua kudondosha mipira ya pili. Kwa hiyo katika utengenezaji wa nafasi Mugalu anaweza akatumika vizuri, lakini pia Didier Gomes da Rosa anamkubali Mugalu kutokana na kutekeleza majukumu yake vizuri. Ni kwamba anafanya uwanjani kitu ambacho amefundishwa na mwalimu mazoezini, ndio kitu ambacho Didier Gomes anakipenda kutoka kwa Mugalu. Lakini pia Mugalu ni mchezaji mwenye nguvu ambaye anaweza kuwasumbua mabeki, anaweza kusumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kuipa timu yake matokeo. Tumeona hata katika mchezo wa pili ama raundi ya pili wa Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji aliwasumbua mabeki kiasi kwamba akatoa assist ya kichwa kwa Meddie Kagere ambaye alipachika goli la kuongoza na kutoka na pointi 3 muhimu katika mchezo huu, ambao sasa hivi Simba Sport Club wana pointi 4 katika ligi kuu Tanzania bara katika msimamo, na wako nafasi 4 katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimamo kwa sasa hivi katika raundi ya pili iliyoisha. Lakini pia wachezaji wake ambao wako katika majeruhi ni kama ni hofu kwa mashabiki wa Simba Sport Club, kwa sababu ni wachezaji tegemeo, ni wachezaji ambao wanategemewa katika mechi za Simba Sport Club. Walisema kwamba kuna mashabiki ambao wanadai kwamba pengo la Miquissone na Chama bado halijazibika, lakini wapewe muda ili pengo la Miquissone na Chama liweze kupiga. Kuna mchezaji mzuri kama Sakho ambaye anaweza kuziba pengo lake, kwa sababu uzoefu tu bado katika mechi hizi, lakini pia chemistry nzuri ajitengeneza na wachezaji wengine wa Simba Sport Club. Lakini pia Didier Gomes da Rosa bado anawahakikishia mashabiki kwamba angalau wapewe mechi tatu, katika huyu ni Nyoni, Duncan Nyoni na Sakho Peter Banda wapewe dakika 270, kwa maana ya kwamba mechi tatu katika Tanzania, katika ligi kuu Tanzania bara ili kuthibitisha ubora wao. Kocha mkuu Mfaransa Didier Gomes da Rosa amewambia mashabiki wa timu hiyo kwamba viungo wake watatu Ousmane Sakho, Peter Banda, Duncan Nyoni kwamba ni wazuri, huku akiwapa michezo mitatu dakika 270 ya ligi kuu Tanzania bara ili kuthibitisha ubora wao. Sasa katika mchezo wa Galaxy, nini ambacho mwalimu afanye ili Simba Sport Club wafikie malengo ambayo wamejiwekea kwamba msimu huu lazima wafike nusu finali? Nini ambacho kitawafaidisha ama ni nini ambacho kitawabeba? Lakini pia kuna wachezaji ambao ni wakongwe ambao wana uzoefu. Mimi naona kuna ulazima wa Kapombe kuonekana katika mchezo dhidi ya Galaxy, lakini pia kuna ulazima wa Mkude ambaye pia ana uzoefu na mechi hizi ambazo zenye pressure kubwa kuonekana dhidi ya Galaxy. Lakini pia kitu ambacho kipo ni kwamba Simba Sport Club ni timu kubwa, na ni sio timu ambayo ya kupata pressure mbele ya Galaxy. Galaxy anatakiwa kupata pressure mbele ya Simba Sport Club kwa sababu Simba Sport Club ni timu kubwa kwa Afrika kwa sasa hivi. Simba tumeona ukubwa wao Afrika.
Katika mchezo ambayo katika msimu uliopita Simba Sport Club walionyesha ukubwa kwa sababu ya wachezaji ambao walikuwa nao, lakini pia Simba Sport Club hata sasa hivi bado wana wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafanya wakarudia yale ambao waliyafanya katika msimu uliopita katika ligi kuu, katika ligi ya mabingwa Afrika. Kuna mchezaji kama Meddie Kagere, tumemwona katika mchezo ambao alicheza na Dodoma Jiji, kitu ambacho alikifanya alitumia dakika 27 ama alicheza dakika 27 tu, kwa maana ya kwamba aliingia kipindi cha pili, lakini alipiga shuti moja na ambalo lilikuwa ni shuti ambalo lilileta goli. Ilikuwa ni shuti lake ambalo lilikuwa on target, lakini aligusa mipira 8 na maeneo ya juu ambayo alishinda alikuwa ni maeneo matatu, lakini alifunga goli moja ambalo liliwapa ushindi Simba Sport Club. Hizo ni takwimu za Meddie Kagere dhidi ya Dodoma Jiji FC katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara 2021 2022. Lakini pia kuna mchezaji kama Sakho. Sakho naye ni mchezaji mzuri. Tukiangalia pia katika mechi yake ambayo tumemuona ambayo Simba Sport Club walicheza na Biashara United katika Ligi Kuu Tanzania Bara, tulimuona aliingia kipindi cha pili, alicheza dakika 5 tu, lakini dakika 5 zilionyesha utishio wake, zilionyesha uzuri wake. Pape Sakho aligusa mpira mara 6, alipiga shuti moja ambalo halikwenda kwenye goli, lilikuwa ni off target, lakini pia alidribble mara moja, lakini alitengeneza nafasi moja. Ni takwimu za mchezaji Pape Sakho dhidi ya Biashara United Mara. Licha ya dakika chache alizocheza, lakini alionekana kuwa tishio dhidi ya Biashara United. Tunaona wachezaji Simba Sport Club bado wana wachezaji wazuri ambao bado wanaweza kaipa Simba Sport Club matokeo na Simba Sport Club wakaendeleza ubabe wao ambao walikuwa nao msimu uliopita. Tunaona msimu uliopita walifunga timu kubwa za Afrika, walifunga timu kama Al Ahly ambao ni mabingwa Afrika kama tunavyofahamu, lakini bado wana nafasi ya kuonyesha, japokuwa katika michuano ya urafiki walifungwa na TP Mazembe goli moja, lakini walionyesha kitu ambacho wanacho. Kitu ambacho kipo ni mwalimu angalie jinsi ya mifumo ambayo ataitumia na wachezaji wapi ambao watawatumia ili waweze kumpa matokeo. Hii ni Public Media, anaitwa Mchere the Great. Ni follow Instagram kwa jina hili hapo, utakuwa umefanya jambo la maana sana.